Wakati ukiwa inspired na kile ambacho kinafanywa na mastaa wakubwa, watu maarufu kwa maisha yao, maybe muziki, uigizaji na kadhalika, na pia wakiwa kwako kama role model, siku moja ukitamani kuwa kama wao, ama ukibaki tu kuwa kama shabiki wao, behind curtains wana struggle, na hii ni kutokana tu na kwamba wanatamani sana kuishi maisha kama wewe ambao unaishi ni maisha ya kawaida, na hii ni kutokana na vile ambavyo inawagharimu wao kuwa mastaa kwa maisha ambayo wanayaishi. Na hii limethibitishwa na female rapper Bodak Yellow Hitmaker Cardi B via Twitter, na hii ni mara baada ya kutweet na kusema hivi: siwezi kudanganya, maisha ya umaarufu ni stress. And Huddah the Boss Chick, mrembo huyu kutokea nchini Kenya, akaichukua hiyo tweet, akaiscreenshot na kisha kuishare via Insta story na kusindikiza na ujumbe usemao: ni kweli ni usumbufu mkubwa sana, unatakiwa ukae ukijitazama sana muda wote, and hauwezi kuishi maisha ya ukweli, akimaanisha kwamba mara kadhaa mastaa wengi ulimwenguni wana fake, na hii ni kama sehemu tu ya kujibrand. Na kisha akaendelea, hauwezi kufanya kitu ambacho unatamani kukifanya kwa uhuru, na siwezi kuwataja, lakini asilimia 90 ya marafiki ambao huwa wanataka kuwa na wewe ni kwa ajili tu ya kujinufaisha kutokana na umaarufu wako, lakini sio marafiki wa ukweli. Na akamalizia kwa kusema kwamba anatamani sana kama hakuna mtu yoyote ambaye angenifahamu, naamini kabisa ningeishi maisha ya kipekee sana. Na hii ikimaanisha kwamba anatamani asingekuwa mtu maarufu, angekuwa akiishi maisha tu ya watu wengine wa kawaida. Na kama unavyojua siku zote ukiwa mtu maarufu, image yako inabidi kuwa clean, wewe ni public figure na ni watu wengi sana ambao wanakutazama. So in some ways vitu vingi vitakuwa vinakugharimu katika maisha yako, na hiki ndicho ambacho Huddah the Boss Chick kutokea nchini Kenya amekiri kwa kukubaliana na rapper kutokea State Cardi B. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jean Man.